Katika nyumba hizi za ibada ambazo zimebeba zaidi ya watu 400.
Kiutambulisho, sisi tunatoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kitengo cha mafunzo ya kinga na tahadhari juu ya majanga ya moto, mkoa wa Mbeya. Kuna kauli mbiu ambayo imewekwa na nchi yetu kupitia kwa Mheshimiwa Rais pamoja na wizara husika, Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi, kwamba ninacho na ninajua kukitumia. Sasa ninacho na ninajua kukitumia ni kipi? Tumeanza elimu hii kwa ajili ya kupita katika taasisi za aina mbalimbali. Imekuwa ni kawaida kwamba tulikuwa tukipita mashuleni, tukipita kwenye sehemu za mikusanyiko ya watu, lakini tukaacha sehemu kama hizi muhimu za misikiti ambazo baadhi ya ikhwa walijaribu kupendekeza swala hili na likaonekana kwamba ni jambo moja muhimu sana. Na ni kweli tunaona kwamba katika idara mbalimbali tunazozipita kuna zile zana ambazo zimetundikwa kwa ajili ya kinga na tahadhari juu ya majanga ya moto endapo yatakuwa yametokea katika lile eneo husika. Lakini tukija katika misikiti yetu, wallahi tunakuta vitu kama hivi hakuna. Sasa sijui tunakuwa tuna akili gani sisi mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah tabaraka wa taala majanga haya misikitini, je, hawezi kuyaleta? Lakini hizo ni kadari za Allah tabaraka wa taala. Allah anapolikusudia jambo lake litokee, basi linatokea mahala popote pale, ili iwe ibra kwetu sisi. Sasa ili mambo haya yasije yakatokea, likawepo kitu ambacho kinaitwa kinga na tahadhari juu ya majanga ya moto, ambapo Waarabu wenyewe wana msemo wao, wanasema alwikaya khairun min alilaj, kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Sasa katika kinga ni bora kuliko tiba, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyiwe installation katika majengo yetu ya misikitini, na watu wa kufanya ni sisi waumini. Vifaa hivi ni bei rahisi sana, shilingi 50,000 mpaka 60,000. Na hivi ni vifaa kwa ajili ya huduma ya kwanza ya yule mioto ya awali pindi inapoanza kutokea. Sasa mioto hii tutaidhibiti vipi? Kwa mfano kama jengo letu hili la msikiti limezungukwa pengine na 80% ya vitu vinavyotumia electronics. Sasa vinavyotumia electronics, vitu hivi huwezi kuvizima pale janga la moto linapotokea kwa kutumia maji. Endapo utatumia maji katika matukio kama haya, basi atakuhatarishia aidha maisha yako wewe mwenyewe mtumiaji, kwa sababu maji ni kipitisho kinachopitisha mambo ya umeme haya. Kwa hiyo utakapomwaga maji kwenda kuzima ule moto, ile nguvu ile njia ile itakuja kukurudia wewe na kukupa madhara. Sasa wataalamu wakatengeneza vitu ambavyo kama hivi tunavyoviona mbele yetu, ambavyo vinaitwa dry powder fire extinguisher, kwamba hichi ni kizimia moto kinachotoa unga mkavu ambao unaenda kutua katika moto na ule moto unazima. Ule moto unazima kwa sababu gani? Moto ili utokee una mahitaji ya aina tatu. Lazima ipatikane hewa ya oxygen, lazima ipatikane joto la kutosha, na lazima ipatikane kile kiwakacho. Sasa unapotumia kifaa hichi kinaenda kinakata njia mojawapo kati ya zile tatu, na hichi kinaenda kufunika pale, na maana kishafunika pale kinazuia hewa ya oxygen isiendelee kukita kwenye kile kitu kinachowaka, kwa sababu tunaona kwamba hewa ya oxygen ndiyo kichocheo kikubwa sana cha moto. Kwa hiyo endapo utaikata ile hewa ya oxygen, automatically ule moto unafanya nini? Unakuwa umezimika. Kwa hiyo hichi ni sample tu, viko vifaa vya kufunika ambavyo ni fire blanket, viko vifaa kama hivi ambavyo ni foam type fire extinguisher, ambavyo vyote tunashauriwa tuwe navyo katika maeneo yetu ya ibada pamoja na majumbani kwetu kama jinsi maelekezo yanavyotolewa na wataalamu. Sasa katika matumizi ya hivi vifaa, hivi vifaa havihitaji nguvu sana. Hii inaitwa portable fire extinguisher. Ni kifaa chepesi ambacho mtu yoyote anaweza akakibeba na anaweza kukitumia endapo atapewa maelekezo sahihi. Sasa tumeamua kupita katika majumba haya ya ibada ili tuweze kuwaelimisha waumini wajue matumizi ya hivi vifaa wakiwa tukio hili limetokea aidha hapa msikitini au majumbani kwetu au sehemu zetu zingine za kazi, basi mtu aweze kuchukua tahadhari kwa kuweka kifaa kama hichi ili endapo tukio litakapotokea basi aweze kukitumia kifaa hichi kwa ajili ya kudhibiti moto huo. Matumizi ya hichi kifaa, ndugu zangu, ni rahisi mno kama kinavyoonekana hapa. Hichi kifaa humu ndani kimebeba unga wa powder kavu na hewa ya nitrogen. Hii poda ndio inayotoka kwenda kwenye ule moto na kuuzima. Hii hewa ya nitrogen iliyomo humu ndio support ya kutoa unga uweze kutoka kwa pressure, kwamba huwezi kuchukua unga kwa mkono kurushia kwenye moto alafu ule moto ukazima. Hapana, huu unga lazima utoke kwa pressure ambayo inakuwa supported na hii hewa ya nitrogen. Na ili itoke hiyo ya nitrogen, kuna vitu ambavyo vimekuwa directed hapa mbele. Kitu cha kwanza ambacho kimekuwa directed ni hii hapa delivery tube.
Hii delivery tube kazi yake ni kudeliver kiliko kwenu humu ndani ili kiweze kutoka hapa kwenye nozo kiende kikapige pale kwenye moto. Na ili kitoke hapa, kuna vitu ambavyo vipo hapa mbele yetu vinaonekana. Vitu hivi hapa hivi, kuna carrying handle hapa chini ambayo hii ni kibebeo na hii hapa ni squeeze handle ambayo ni kibonyezeo. Kwa hiyo hapa mbele yetu kuna hii hapa inayoitwa safety pin. Hii safety pin inazuia hichi hapa, kama mtu yote anaweza kufanya hujuma kuweza kubonyeza hichi ashindwe kukibonyeza. Lakini endapo tukio linakuwa limetokea, basi hatua ya kwanza ni kuchomoa hii safety pin, alafu na kuelekea kwenye tukio, na mtungi wako atakuwa umebeba mkono mmoja, alafu ile gumba lina squeeze hapa, basi ile poda inatoka moja kwa moja kwenye delivery tube inaenda kupiga pale kwenye kitako cha moto, sio kwenye miale ya moto, kwa sababu moto unaanzia chini, ile ya juu ile ni ishara tu inakuonyesha kwamba hapa pana moto, sababu ile ni miale. Sasa matumizi ya hichi kifaa hapo unakuwa umeshafanya nini? Umeshamaliza. Kwa hiyo ni rahisi kupatikana na ni rahisi katika kutumia.
La taalamun, waulizeni wajuzi ikiwa hamjui. Kwa hiyo masala ya kuzima moto na nini hapo kwenye memba siwezi nikaelezea. Kwa hiyo lazima nimpandishe mtu ambaye mwenye ujuzi huo na amewaelekeza, na kama kuna yeyote labda baadaye tutawaita madaktari maradhi ya figo, ya ini, maradhi ya nini, tutawaleta hapo atupe semina ili tujiepushe na baadhi ya mambo ambayo ndio sehemu ya misikiti. Maana tumezoea misikiti ni kuswali na kuondoka, lakini msikiti kipindi cha Mtume ulikuwa unatumika kwa mambo mengi yakiwepo haya. Kwa hiyo sio jambo geni. Kwa hiyo sio kaondoka na picha hapa sasa, hapa mambo yameshaanza kuwa hobela hobela. Msikiti sasa tena umeshaanza mambo ya jeshi hapa. Hapana, ni mambo ya kawaida mno. Sema tu sasa ndo mageni, sisi ndo tunawatoa haya mambo mengine, tuondoe ule ugeni.